Mamaye amenukuliwa kusema ingekuwa vyema kama angenyongwa. Mwanahabari wetu kutoka eneo la Kisii Fred Moturi alitembelea jamaa ya mfungwa na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hiki ni kijiji cha Itibo katika eneo bunge la Nyaribari Chache. Ni katika kijiji hichi ambapo mama huyu anaonekana kusononeshwa na yale yaliyompata mwanawe kitinda mimba. Ni wazi kuwa ataonekana tena kijijini hapa kwa muda wote ambao atakuwa hai, hasa baada ya kupewa hukumu ya miaka 200. Lakini mama huyu mwenye umri wa miaka 68 hana majuto yeyote.
Mimi siwezi kumtetea. Kama ni kufungwa, wacha afungwe.
Lucas Misati mwenye umri wa miaka 40 alihukumiwa miaka 50 kwa kila shtaka la mauaji. Mauaji ya wanawe Brian mwenye umri wa miaka 9, Ontoyo mwenye umri wa miaka 7, Naomi Mogutu mwenye umri wa miaka 5 na Toto Misati mwenye umri wa miaka 3.
I think I need my brother, and I'm going to appeal very soon.
Na vile alishikwa hivi, sisi tulikuwa tunafikiria angeshikwa hivi akatwe kichwa, maneno yake ifanye nini? Iishe, maisha yake hizi. Tusifikirie ati tuko na mtoto mwingine ati ako hai. Lakini vile serikali ilishika yeye ikaweka, wacha aweke kabisa.
Hata hivyo, kuna mtawanyiko wa mawazo katika familia ya Misati.
We wanted him jailed, yes, of course, but not to that extent. You know, when you are jailed 200 years and the lifespan of a human being is about 98. We anticipated something like 40, 30 years, so that he can have hope. If he's living, he'll have hope that one time he'll come out a reformed person.
Mimi mwenyewe angeniua. Alikuwa anapomoa nyumba hii ya nyasi, nyumba ya nyasi alikuwa anapomoa juu, akapomoa tu, kabisa, anataka kuingilia huko juu, tunafunga mlango, anataka kuingilia hapo juu, aingie ndani akuje kutukatakata hapo ndani. Na sasa tukaita nini vijana wa kijiji hao, wakakimbia wakakuja kutusaidia.
Wacha tu afungwe. Akikuja hapa atatunyonga. Wacha tu afungwe.
Hata hivyo, kitendo cha Misati kwa upande mwingine hakikuwa cha kustaajabisha, hasa kwa nduguye.
And you see that those people on the corridors selling those cinemas and videos. And he was taking some alcohol, and I believe he could be taking some bhang. And if he was just imagining that what he could see in the videos were real, and I don't know whether is that what made him to do what he did.
Majirani wake nao wana hisia tofauti.
Na ile familia kama mtu mmoja amehusika, maybe ni kwa ajili ya kinyumbani, mnafija mnasema kuwa hiyo haitatoka. So in one way or another, walipoendelea kufija ndio maana uovu wake ukaendelea kukita mizizi.
Hata kama watoto waliweza kuaga, lakini justice imeweza kutendeka. Na hii inafaa kuwa funzo kwa wale watu ambao wanapenda kuoa watoto wao ama mabibi zao ama kuua binadamu wenzao. Iwe funzo ya kwamba hakuna kitu ambao haiwezekani.
Nimesikia vitendo vyake hapa awali, aliua mtoto wa jirani akarusa ndani ya choo. Sasa huyo ni mtu au ni mnyama? Huyo ni mtu mbaya sana, hata awawe.
Fred Moturi, KTN News, Kisii.